Habari za saizi ndugu zangu, salamu alaikum familia yangu. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni ule mama wa nguvu za asili au ni ule mama tunaendeleana kupeana elimu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Siku ya leo, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu, ningependa kuwapa elimu kuhusu ndoto. Ningependa kuwapa elimu kuhusu ndoto. Binadamu yoyote aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, unapokuwa umelala basi umejipumzisha, basi unaweza ukapewa taarifa kupitia ndoto. Sasa unapopewa taarifa kupitia ndoto, utambue taarifa hiyo ni lazima uweze kuifanyia kazi au uweze kutafakari kwamba kwa nini nimepewa taarifa hii na ishara ya taarifa hii inaashiria kitu gani. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Mama Kavumo, leo nawapa elimu ya ndoto. Unapoota ndoto basi utambue ni taarifa. Wapenzi watazamaji, unaweza ukapata ndoto, lakini ndoto hiyo ukapata ukiwa umelala, ukaona kuna nyoka mkubwa, nyoka huyo akiwa anapaa juu angani, lakini kupaa kwake anakuja mahali ambapo wewe upo, au aidha umelala, lakini nyoka yule unamuona juu anapita, lakini akiwa anapaa. Utambue mpenzi mtazamaji, ishara hiyo ya nyoka, ishara ya ndoto hiyo inakuwa sio nzuri, kwa sababu yule nyoka anayepaa juu ishara yake anakuwa ni jini, lakini asili ya jini huyo anakuwa ni jini wa kichawi ambaye moja kwa moja anakuwa amesha kuingia au anakuja kukuingia kwenye mwili wako. Na kama nyoka huyo utamuona amekuja usawa wa sehemu ambayo umelala, kisha nyoka yule ukawa unamuogopa na kutetemeka, kisha ukashtuka ukajikuta umetoka na jasho jingi sana. Mpenzi mtazamaji, utambue nyoka huyo au jini huyo wa kichawi ambaye amekuja misili ya nyoka, amekuja tayari amesha kuingia. Kwa hiyo anapokuingia, unaposhtuka, basi unakuwa umeingiwa hofu sana. Mpenzi mtazamaji, utambue ni ishara ambayo unapewa taarifa kwamba tayari adui ambaye ni nyoka, na nyoka huyo ambaye ametumwa na wachawi aje kukuvurugia au kukuletea maradhi au kukuletea shida. Kwa hiyo nyoka, mpenzi mtazamaji, tafsiri ya nyoka, nyoka anakuja kwa maumbile tofauti tofauti. Ina maana kuna nyoka ambaye anakuja kama unamuona amepaa juu, ni nyoka mkubwa, lakini anakuja kwa kukutisha. Anakuja ukiwa umepumzika au umekaa sehemu, unaona joka kubwa linakufuata, utambue huo ni uadui au huo ni uchawi ambayo unakuja sasa kukuharibia mambo yako au kukuletea maradhi au kukuletea matatizo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata ndoto hii, ishara yake sio nzuri, na una maana unapomuona joka yule unakuwa unatetemeka, unakuwa unaogopa, kwa sababu tayari ni uadui, na nyoka huyo mpenzi mtazamaji utambue anakuwa ni jini. Kwa hiyo mimi Mama Kavumo naendelea kuwapa elimu. Unapopata ndoto ya namna hiyo usipuuze. Kwa hiyo kama unaweza ukapata ndoto ya namna hiyo, lakini ghafla ukajikuta mwili wako unauma sana kila ukilala, unakuwa unaota sana ndoto mbaya, ndoto za ajabu, ndoto za kutisha, utambue tayari uchawi, uadui au watu wabaya, maadui zako tayari wamesha kuwekea uadui au wamesha kuwekea uchawi, na ndio maana utaona mambo yako yanaendelea kuharibika, utaona mambo yako hayaendi, au utaona tayari kama nyoka huyu ameingia kwenye mwili, basi maradhi kwako yanakuwa hayakutoki. Utakuta mwili unauma, utakuta hulali usiku, utakuta wewe viungo vinakuuma sana, lakini kwa sababu tayari kuna huyo jini ameingia na anafanya kazi kwenye mwili wako ya kukutesa na kukupa mateso sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ukipata ndoto ya namna hiyo utambue huyo jini, hiyo ndoto, huyo nyoka ni jini na jini huyo ni wa kichawi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata ndoto hiyo usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba yangu 0712944434. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu kwa sababu hii ni channel yetu. Subscribe kwenye channel, comment ili tuendelee kupeana elimu. Usisite kunipigia, una jambo lolote lile ambalo linakusumbua, una ndoto umeota inakutatiza, niombe ushauri, nitakushauri. Wapenzi watazamaji, endeleeni kufuatilia, endeleeni kufuatilia kusapoti channel yetu ya Mama Kavumo, tuendelee kupeana elimu.